Naitwa Yudas Ndungile, ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Leo tuko kwenye kikao cha wadau wanaopata huduma kwenye bohari yetu ya taifa ya dawa MSD, na lengo hasa ni kuweza kubadilishana mawazo, kutoa ushauri juu ya namna bora zaidi ya kuboresha bohari yetu ya dawa iweze kukidhi mahitaji. Lakini si tu kwa bohari ya dawa, lakini hata sisi pia kama watendaji ni wapi ambapo tunahitaji kuboresha zaidi ili huduma ziweze kuimarika zaidi, hasa za upatikanaji wa bidhaa za dawa. Na bidhaa za dawa unapozungumza, maana yake unazungumzia dawa, vifaa tiba, vitendanishi pamoja na reagent zingine. Kwa hiyo tukiangalia mwenendo wa utendaji kazi, ni hatuna shaka kwamba kwa kweli bohari imeweza kufanya maboresho makubwa, na hasa katika upatikanaji wa dawa na vifaa tiba vyake. Zamani tulikuwa tunakaa muda mrefu bila kupata dawa, unapata mzunguko wa dawa kila baada ya miezi mitatu, sasa hivi kila baada ya miezi miwili. Lakini vile vile unapokosa dawa ya MSD ulikuwa unaweza kukaa muda mrefu bila kupata zile tunaita out of stock, dawa ambazo zimekosekana MSD, ili uweze kutafuta mahala pengine. Lakini sasa hivi ni ndani ya masaa 24 unakuwa umeshapata ile out of stock na unakwenda kupata mahitaji hayo kwa washitiri. Lakini vile vile mahusiano na mawasiliano yameimarika sana kati ya MSD na sisi watoa huduma pamoja na wasimamizi wa utoaji wa huduma katika ngazi za mikoa na halmashauri. Na hii inatufanya sasa kwamba tuwe ni marafiki sana, sio maadui kama zamani. Tunakuwa ni marafiki, tunashauriana wapi tuboreshe, wapi tuimarishe, ili kuhakikisha kwamba huduma zinaimarika zaidi. Na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba serikali yetu inafanya kazi vizuri. Na tunatoa ushauri sisi kama wapokeaji wa huduma, tunatoa ushauri wetu maeneo gani waweze kuboresha. Kuna baadhi ya vifaa wanatakiwa wawe navyo vya kutosha, kwa sababu tunaendelea kupanua miundombinu ya vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya. Kwa hiyo ni jukumu lao kujua aina ya miundombinu ambayo inaendelea kuboreshwa kwenye maeneo yetu, ili wao wawe mbele yetu zaidi kuhakikisha kwamba wanaanza kununua vifaa kabla sisi hatujamaliza majengo, ili tunapomaliza majengo tayari tuweze kufanya manunuzi yale na wao waweze kutuletea vifaa tiba, kwa sababu tayari aina ya majengo tunayoyajenga wanakuwa tayari wanafahamu. Lakini ukiachia majengo, sasa hivi kuna huduma mbalimbali za kibingwa ambazo zinaendelea kuongezeka katika maeneo yetu, kwenye halmashauri, kwenye hospitali za mikoa, tofauti na zamani. Kwa hiyo na halo tumewapa kama jukumu kwamba na wao pia waweze kufanya tathmini ya kuangalia aina ya huduma ambazo sasa zimeongezeka kwenye maeneo yetu, kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye hospitali za wilaya, kwenye hospitali za rufaa za mikoa, ili sasa waweze kuendana na kasi ya maboresho yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba huduma za kibingwa na huduma zingine kama bobezi zinawafikia wananchi wa kawaida huku chini. Kwa mfano, tulikuwa tunazungumza usafishaji wa figo ulikuwa unafanyika labda ni Muhimbili, lakini sasa hivi kadiri siku zinavyokwenda umesogea kwenye hospitali za mikoa, lakini suni tunaweza tukaenda kwenye hospitali za halmashauri au za manispaa ambazo zina maeneo ya kutosha ya kutolea huduma. Kwa hiyo nao lazima wakimbie na huo mchaka mchaka ambao serikali inaufanya katika kuboresha utoaji wa huduma. Zamani madaktari bingwa tulikuwa tunawasikia tu wako Muhimbili, labda Bugando, lakini sasa hivi usishangae unakwenda kwenye hospitali za wilaya unakutana na madaktari bingwa ambao wanahitaji kupatiwa vifaa pamoja na madawa pamoja na reagent zinazoendana na ubobezi wao walionao. Sasa ni jukumu la MSD kuhakikisha kwamba wanafahamu hayo mambo na wanajipanga kuhakikisha kwamba wanatuletea hivyo vifaa ili wananchi waweze kunufaika na hizo huduma katika maeneo ya karibu. Nichukue tu mfano, kwa mfano Kahama, ile ni hospitali ya manispaa ya Kahama, lakini na madaktari bingwa watano. Zamani ilikuwa ni nadra sana kumkuta daktari bingwa yuko kwenye hospitali za manispaa au za halmashauri. Maanake pale huduma sasa za kibingwa zimepanuka na zimesogea karibu sana na wananchi. Kwa hiyo mahusiano yetu sasa na mashirikiano Kama haya yanatusaidia sasa kubadilishana uzoefu, kubadilishana taarifa na kupeana mbinu na mikakati ya namna gani ya kuweza kuboresha zaidi shirika letu la usambazaji na ugavi wa bidhaa za dawa hapa nchini, kwa sababu bado ni shirika ambalo lina msaada mkubwa sana, lina mchango mkubwa sana katika taifa hili.
Kikao hichi cha leo kinatupatia mwanga kuongea na wenyeji wetu wa MSD kuhusiana na huduma wanazotupatia hasa mikoa hii yote ya kanda ya Ziwa kuhusiana na upatikanaji wa bidhaa za afya kwa ujumla, pia changamoto zinazotokea na kuzitatua kwa pamoja. Kwa kipindi cha sasa changamoto si nyingi sana, kwa sababu kwanza kabisa tunazipata kwa wakati tunapoomba, huduma zao ni nzuri, na changamoto tunazozipata ni kiasi kidogo ambazo zinaweza kutatulika. Okay, asante. Sehemu wanayotakiwa kuboresha hasa ni sehemu ya vifaa tiba ambayo bado kidogo haijakaa vizuri. Kwa hiyo tunaomba basi waiweke sawa hiyo ili tuweze kupata vifaa tiba ambavyo vitasaidia katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Lakini kwa upande wa dawa, upatikanaji wa dawa ni mzuri, tunapata dawa kwa kiwango kikubwa cha asilimia ya juu.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.